Zangu ndio tunakwenda kukata utepe. 1, 2, 3, tushangilie. Karibuni baba. Hilo ni jiwe la kumbukumbu pa Hija Ifucha. Jiwe la msingi la ujenzi wa kituo cha hija cha Utatu Mtakatifu pa Hija Ifucha limewekwa tarehe 20 mwezi wa 11 2017 Mhashamu Askofu Mkuu Paulo R. Ruzoka wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Kanisa hili limetabarukiwa rasmi tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2022 na Mhashamu Askofu Mkuu Gervas JM Nyaisonga wa Jimbo Kuu Katoliki Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Asanteni sana.
Imesimama ndani ya malango yako Yerusalemu, miguu yetu imesimama ndani ya malango yako Yerusalemu.
Yanayoletwa hapo sasa ni masalia ya watakatifu Yohane Paulo wa Pili na Mama Teresa wa Kalkata, yanazikwa katikati ya altare na Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora Mhashamu Paulo Ruzoka.
Mimi Paulo R. Ruzoka, kwa neema ya Mungu na ya kiti cha mitume, Askofu Mkuu wa Tabora, kadri ya sheria ya kanisa namba 1208 na kwa kuzingatia kanuni namba 25 ya kiliturujia katika pontifikale ya matakaso juu ya madhehebu ya kutabaruku kanisa na altare yake, Utatu Mtakatifu Ifushangoro, Tabora, na nimeweka masalia ya watakatifu Yohane Paulo wa Pili, Papa, na Mama Teresa wa Kalkuta, ambao tunawachukulia kama rafiki wa imani wa Jimbo Kuu la Tabora. Nimelifanya tendo hili takatifu sana na la kihistoria mbele ya kusanyiko la maaskofu, askofu mkuu, maaskofu na sehemu kubwa ya familia ya Mungu jimboni Tabora, ikijumuisha mapadre, watawa na waamini walei. Imetolewa Ifucha tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2022 mbele ya mashahidi wafuatao: Vika Jenerali Padre Faustin Rwechungura pamoja na mwenyekiti wa halmashauri walei Reginald Kea na katekista wa eneo hili Mama Teresia Madebe.
Ee Mungu Mwenyezi, unayetakasa na kuongoza kanisa lako, yatupasa kuadhimisha jina lako kwa mbiu ya shangwe. Kwa sababu leo taifa la Mungu linakutabarukia nyumba hii ya sala kwa heshima ya Utatu Mtakatifu, chanzo cha uzima wote. Watu wote wakuche wewe kwa moyo mkuu, walelewe kwa kulishwa neno na sakramenti za kanisa lako. Majengo haya yadokeze fumbo la kanisa Kristo alilolitakasa kwa damu yake, ili afanye na kuonyesha bibi harusi wake mtukufu, bikira anayeng'aa utimilifu wa imani, mama mwenye kutunza kwa uwezo wa Roho. Kanisa takatifu, shamba la mzabibu teule la Bwana, ambalo matawi yake yaujaza ulimwengu wote, linalonyosha mpaka wafalme wa mbinguni, machipukizi yake yaliyotengenezwa na mti. Kanisa lenye heri, maskani yake Mungu na watu, hekalu takatifu lililojengwa kwa mawe hai katika misingi ya mitume, Kristo Yesu akiwa jiwe kuu la pembeni. Kanisa la juu, mji uliojengwa katika kilele cha mlima wa Ifuchangoro, linaloonekana kwa wote, linalong'aa mbele ya wote, ambamo taa ya Mwana-Kondoo yang'aa milele, na wimbo wa shukrani wa wenye heri wavuma. Basi tunakuomba na kukusihi, e Bwana, upende kutakatifuza kabisa Na meza iliyoandaliwa tayari siku zote kwa ajili ya sadaka ya Kristo. Humo wimbi la neema ya Mungu lifunike makosa ya watu, ili wanao, e Baba, baada ya kuifia dhambi, wazaliwe upya kwa ajili ya uzima wa milele. Humo waamini wako waliozunguka meza ya altare waadhimishe kumbukumbu ya Pasaka, wakashibishwe kwa neno la Kristo na kwa mwili na damu yake. Kutoka humo matoleo ya sifa yenye furaha yaende juu, sauti za watu zikiunganika na nyimbo za malaika na sala ya kudumu kwa ajili ya wokovu wa watu zipae. Humo maskini wakute huruma, wanaogandamizwa wapate uhuru wa kweli wa watu wote, wajivike hadhi ya kuwa wanao hadi wafikie shangwe Yerusalemu iliyo juu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa